Utulivu umeendelea kuwepo katika maeneo mbalimbali ya mkoa wetu wa Lindi. Ndugu wanahabari, lipo tukio moja la ujangili kama ifuatavyo, kwamba siku ya tarehe 17 mwezi wa 3 mwaka 2022 huko katika kijiji cha Kiangara, kata ya Kiangara, tarafa ya Kibutuka, wilaya ya Liwale, mkoa wa Lindi, jeshi la polisi kwa kushirikiana na wenzetu watawa ambao mnawaona tunao hapa, kwa pamoja, wakati tunafanya operation misako mbalimbali iliyokuwa imeongozwa na taarifa fiche, tulifanikiwa kukamata mtuhumiwa mmoja aliyekuwa na nyama ya tembo, lakini baada ya mahojiano ya kina alitaja kwa kueleza kwamba ni uhalifu uliokuwa umetokea katika hizo hifadhi ambazo nimetaja hapo kwamba ni mapori ya wazi ya Nyera Kipelele, na hii iko chini ya kijiji, lakini pia kwenye kata ya Kiangara wilayani Liwale. Baada ya mkamata na hizo nyama ambazo hapo hamtaziona kwa sababu zimeshateketezwa kwa mujibu wa sheria, sababu ni kitu kinachoharibika kwa haraka, basi wakawa wameelekeza kwa mtuhumiwa mmoja ambaye jina lake anajulikana ni Mohamed kwa jina moja. Baada ya kuwa Mohamed amekamatwa nyumbani kwake, aliweza kuonyesha silaha iliyotumika kuwinda na kuua tembo hao wawili, lakini baada ya kuwaua basi pia waliweza kufanikiwa kutoa hayo meno ambayo tawaonyesha hapo. Kwa hiyo tunaendelea na upelelezi kuweka kesi yetu vizuri ili watuhumiwa hao waweze kufikishwa mahakamani. Lipo tukio lingine, hili ni ajali tu ya kawaida barabarani ambayo ilimuhusisha Mheshimiwa mbunge Geoffrey Mwambe wa jimbo la Masasi kule mkoani Mtwara. Yeye alikuwa na familia yake anaenda msibani huko Mtwara, basi akiwa